Bata na kuku mjini, huna habari na mzazi wako, humkumbuki. Wale ambao wazazi wao wako hai, amemtupa mama yake, hajui mama yake anaishi maisha gani. Mjini anaishi nyumba nzuri kabisa ambayo ina tilizi na kiyoyozi na kila kitu, lakini mama yake anaishi kwenye nyumba ya nyasi ambayo ni jusi, akipika chakula anakula nao. Subhanallah, ameridhika tu, anakula bata. Lakini mama katika malezi, wakati anakulea wewe, alikuwa hali bata vizuri kwa ajili yako, halali baba mama kwa ajili yako wewe mtoto. Leo sasa wewe ndio kidume, umepata mwanamke mzuri, unaona hakuna mwanamke kama mke wangu, unamsahau mama yako mzazi. Sisemi kwamba watu muwe katika hali ya kutowapenda wake zenu wala kuwasikiliza wake zenu. Ninachozungumza ni wale ambao wamekuwa ni mabakhili wa tabia katika kuwakumbuka mama zao. Kuna mwingine mama anaona sasa hapa nimemisi mwanangu, shughuli kazi zake zimekuwa nyingi mjini, ngoja niende nikamtembelee. Akija nyumbani jau, unaona anakunyima uhuru wewe na mke wako. Ndugu Waislamu, lakini Mtume akasema wasakhatullahi fi sakhatil walidaini, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili. Naam, mzazi akikukasirikia ndugu yangu, tambua hakika hata Allah amekukasirikia. Hilo ujue hivyo. Wakati mwingine unatafuta maisha magumu, mambo hayaendi, kumbe mama mzazi wako ana kinyongo, ana jambo katika nafsi yako na wewe. Na alafu Allah amewapa subira sana wazazi. Anaweza akawa na kidukuduku kwenye moyo, ana dukuduku kwenye moyo, wala hakuambii, anabaki nalo tu. Wewe unahangaika huku na kule. Rudi kijijini kamwambie mama, na amekuja rasmi na kuomba unishike kichwa mwanao, hali maisha yamekuwa tete, naomba radhi zako. Akuridhia, akushike mkono, akwambie mwanangu, sasa inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia. Akuridhie, uone Mwenyezi Mungu atakavyokupa baraka.